Chomoza, a hub of hope.
Ukicheki tarehe yako leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 11. Karibu sana kwenye Chomoza Update. Mimi naitwa James Tem. Wiki nyingine imeanza katika wiki ambalo linaondoka la mwezi wa 11. Najua kuna vitu vingi ambavyo vimetokea sana kwenye social media na wewe utakuwa ni mmoja ya shahidi ambaye umeweza kuyaona hayo yaliyotokea. Yako mengi sana, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini kubwa ambalo limenileta hapa, limenisogeza hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe ni kuhusiana na mwanamuziki wa Injili maarufu sana Tanzania na hata East Africa. Anafahamika kama Rose Muhando. Najua unamfahamu Rose Muhando, na kuna clip ambayo imepita kwenye social media, kwenye YouTube account za watu mbalimbali, lakini sitaki kuzungumzia kile ambacho kilionekana. Nataka nizungumzie hiki ambacho muda mchache tu nimekiona kupitia kwenye social media za watu tofauti tofauti, lakini kubwa ni kuhusiana na kwamba eti ni kweli Rose Muhando wamemfungia mahali na anapewa madawa ya kulevya. Limenishtua sana hili, nikaona iko haja ya kuweza kukuletea hapa ili uweze kufahamu. Kumbuka akaunti zetu Instagram ni Chomoza News, Facebook ni Chomoza ya Clouds TV na YouTube subscribe kwenye akaunti yetu hapo chini ni Chomoza TV. Nianze kama ifuatavyo. Nimeenda kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii maarufu sana wa Bongo Movie ambaye huko nyuma mimi nimesha kufanya kazi naye, anafahamika kama Jacqueline Wolper. Jacqueline ameandika kitu ambacho kimenishtua sana, nikasema hapana, nije nishare na wewe. Amesema kama kuna ukweli wowote jamani, ujumbe huo mie sijui lolote, nimeguswa tu. Nikaangalia picha ambayo ameweka katika akaunti yake ya Instagram ni ya mwimbaji mkubwa sana nchini Kenya, anafahamika kama Ringtone. Sasa nikaenda mbele zaidi kuona je, Ringtone ameandika nini? Ameandika hivi: mtu yoyote anayefahamu pale Rose Muhando amefichwa, nijulishe haraka upesi. Habari za kuaminika, naomba nieleweke hapo. Habari za kuaminika ni kwamba Rose mgonjwa na wanaomtumia wamemficha na wanampa madawa ya kulevya. Hii imenishtua sana. Hii ni kutokea nchini Nairobi ambako huyu ni mwimbaji maarufu sana nchini Nairobi, anafahamika kama Ringtone, na ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram anafahamika kama Ringtone. Kwenye hii ni picha ambayo ameposti masaa matatu yaliyopita nyuma, na ameandika, mtu yoyote anayefahamu pale Rose Muhando amefichwa nijulishe haraka upesi. Habari za kuaminika, hii ndio imenishtua kidogo. Habari za kuaminika ni kwamba Rose ni mgonjwa na wanaomtumia wamemficha na wanampa madawa ya kulevya. Hebu fikiria mwimbaji kama huyu ambaye ni mwimbaji mkubwa sana pale Nairobi ameweza kuandika kitu kama hichi. Ina maana kuna details zozote ambazo amezifahamu, na ndio maana amekuwa rahisi kupost kwa jamii ili jamii iweze kufahamu kuhusiana na hicho. Najua utakuwa na maswali mengi sana ya kuniuliza, lakini najua utakuwa na vitu vingi unajiuliza wewe mwenyewe kuhusiana na Rose Muhando. Niandikie comment yako hapo chini, lakini sisi kama Chomoza tunamtafuta kwenye simu Ringtone ili aweze kututhibitishia, je, ni kweli habari hizi ama ni habari ambazo zimekuwa zikivuma kama ambavyo watu wengine huwa wanavumisha kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy. Instagram ni Chomoza News account yetu, lakini pia unaweza kwenda kwenye Facebook ni Chomoza ya Clouds TV na YouTube ni Chomoza TV. Ukisubscribe unakuwa ni wakala ambaye unakuwa unapata taarifa mbalimbali katika kiwanda hiki cha gospel, lakini chenye mapana yake. Una jambo lolote, tuandikie ujumbe mfupi kupitia kwenye simu yetu ya 0629 49 41 10. Maoni yako ni ya muhimu sana hapo chini, na Mungu akubariki, nikutakie tu mchana mwema.